Naomba sasa nitoe maelekezo mahususi yafuatayo kwa wizara. Kwanza, kushirikiana na Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana pamoja na wadau katika sekta hiyo ihakikishe vijana wetu wananufaika ipasavyo na huduma za Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano, hususan katika kuchochea ubunifu, kukuza ujuzi wa kidigitali na kuongeza fursa za ajira na uchumi. Lakini pili, katika hatua ya kutekeleza agizo la kimataifa la kutomuacha mtu nyuma katika maendeleo, wizara hii ifanye uratibu na kuhakikisha wilaya zote ambazo bado hazijafikiwa, lakini mmesema vizuri hapa kwamba itakapofika Disemba mtakuwa mmemaliza. Kwa maana hiyo niwaelekeze sasa, mtakapomaliza kwenye wilaya zote mjipange kuelekea ngazi za chini kwenye kata na vitongoji, ili kule kote wafaidike na huduma za mkongo. Nadhani wenzangu wa Chama cha Mapinduzi watakubaliana nami kwamba jambo hili lina manufaa makubwa, kwa sababu wakati mwingine tunapokuwa na vikao vya dharura na ngazi za chini tunatumia huo mfumo wa kuwasiliana kutumia mifumo hii, na tunafanya mikutano yetu, tunakubaliana na tunamaliza vizuri. Yote kwa sababu mkongo umefika kule chini na tunaweza kufanya hayo. Kwa niwasisitize muende chini zaidi katika ngazi za chini, kutoka wilaya mwende ngazi ya chini zaidi. Nasisitiza hayo ili wananchi wote waweze kunufaika na huduma za mawasiliano na fursa zitokanazo na uchumi wa kidigitali. Tatu, agizo la tatu ni kuhakikisha miundombinu ya Mkongo wa Taifa Mawasiliano inalindwa na kutunzwa vyema. Mkongo huu ni mhimili wa uchumi na ustawi wetu kama taifa na ni ulinzi na usalama wa taifa letu. Kwa wale waliokabidhiwa mkongo wajipange vyema kuulinda mkongo huu. Agizo jingine ni kuhakikisha kuwa huduma za mawasiliano zinazotolewa nchini zinazingatia maadili, mila na tamaduni zetu wa Tanzania.